Sauti za kutisha, milio ya vitoa machozi, si moja, si mbili, ni kiasi cha kuwatawanya waandamanaji na wafuasi wa NASA. Hapa ni nje ya ofisi yake kinara wa NASA Raila Odinga katika jumba la Capitol Hill. Seneta wa Siaya James Orengo na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino wakijipata pabaya. Punde tu viongozi wa NASA walipojivisha glavu tayari kwa maandamano, tahadhari ya Waziri Matiang'i iliwasubiri. Maafisa wa polisi wakitii amri ya kutoa ruhusu waandamanaji hao katikati mwa jiji la Nairobi, lakini wananasa walitia masikio yao nta. Bustani ya Uhuru wa kutanako wafuasi wa NASA kabla ya kupuliza kipenga ilifungwa. Baadaye waliweza kujipenyeza katikati mwa jiji la Nairobi, lakini hakukukalika. Hayo yakiwa ya Nairobi, kaunti ya Siaya, eneo bunge la Bondo, hali ilikuwa tofauti. Waandamanaji watatu wakifariki kufuatia makabiliano makali na polisi, huku watano wakijipata na majeraha mabaya ya risasi. Ni kitendo alichokilaani mbunge wa Bondo Gideon Ochanda na kuwataka wa polisi kukoma kutumia nguvu kwa waandamanaji. Katika kaunti ya Migori hali haikuwa tofauti. Waandamanaji walifunga barabara za kuingia na kutoka mji wa Migori na kusambaratisha shughuli ya usafiri kuelekea Kisii, Kehancha na Isebania, wakiongozwa na mbunge wa Suna Magharibi Francis Masara.
I want to remind Mr. Matiang'i that he belongs to the old orders because the 2010 constitution allowed the public to demonstrate, to show their displeasure. Therefore, we don't need his authority to demonstrate.
Kilichofuatia ni watu watano kujipata na majeraha ya risasi na kukimbizwa katika hospitali ya Migori. Huku wafuasi wa NASA wakizidi kushinikiza mabadiliko katika tume ya uchaguzi nchini, sasa wanasema kufeli kwa IEBC kutekeleza mabadiliko yao kulimlazimu mwaniaji wa urais wa NASA Raila Odinga kujiondoa katika uchaguzi huo.
No Raila.
Katika eneo la Magharibi, maandamano yalishika kasi katika kaunti ya Kakamega na eneo bunge la Butere.
Na bila Raila kusema kura iko, hakuna kura.
Kama wewe ni mwanaume, beba hizo ballot box za IEBC uleta hapa Muliro Garden, utaona fire.
Katika kaunti ya Mombasa, mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir aliwaongoza wabunge wengine katika maandamano katikati mwa jiji la Mombasa.
Is no form of disobedience ambayo imeweza kutokea katika Mombasa. Tumeweza kuwa na maandamano haya kila Jumatatu na Ijumaa kwa njia ya amani.
Yote 9, 10 ni kuwa viongozi wa NASA wameapa kuendeleza maandamano hayo kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa wiki ijayo. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.